Asante sana. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mgombea wetu wa urais akiwakilisha bendera ya Chadema, Mama Lissu Alicia, waheshimiwa sana viongozi wetu wa kiroho, viongozi wenzangu wote walioko meza kuu na popote walipo, ndugu waandishi wa habari wa Tanzania wenzangu, assalamu alaikum. Muda wetu sio mzuri sana, na natamani sana kama ambavyo wenzangu mnatamani Mheshimiwa mgombea wetu wa urais azungumze na taifa. Mimi nitazungumza mambo mawili kwa kifupi sana. La kwanza, jana katika mkutano wetu wa Kibamba Mbagala, samani, tuliwataka TBC waondoke katika mkutano wetu. Jambo hili lilipokelewa vema na Watanzania wengi, hususan wale wanaopenda uandishi wa habari wa haki. Sasa nataka nitangaze ifuatavyo. Napenda niwaambie wanahabari wote, chama chetu kinaamini katika uhuru wa habari, kinaamini katika uandishi wa habari unaofanywa kwa weledi, uandishi wa habari usio na upendeleo. Tunataka kuinyanyua taaluma ya habari ili iweze kusimamia haki za wananchi wetu. Chombo chochote kinachotaka kutoa taarifa zetu tunakiruhusu, tunakikaribisha, tutashirikiana nacho, lakini kitoe taarifa za ukweli bila upendeleo, kitoe taarifa za ukweli bila ushabiki. Ndugu wanakawe, wana Dar es Salaam, Watanzania wote wanaonisikiliza, kwetu jambo hili ni zito sana. Tunapoona wanaenguliwa wagombea, kisha wanapita watu ambao halijawa chaguo la wananchi kwa sababu ya hila za maofisa wa tume ya uchaguzi, hatuwezi kulifumbia macho. Tumezungumza na tume, tumekata rufaa, tutaendelea kukata rufaa na tutaendelea kupambana. Lakini napenda nirudie tuliyozungumza jana kwa msisitizo mfupi sana. Tume, msichukue amani ya nchi yetu kwa utani, na wala msifikirie Chadema na vyama vingine vya upinzani vinapenda kulalamika. Tunachokitaka ni amani ya nchi yetu, na tunatambua kwamba amani hii inawezekana tu pale haki inapotolewa kwa watu wote bila upendeleo.